Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tumekipata. Tumepata alama moja mbele ya Ihefu hapa katika uwanja wa Liti. Haikuwa alama ambayo imetuleta hapa Singida. Tulitaraji na tulijiandaa kuvuna alama tatu, lakini mambo yakawa magumu na hatimaye tukavuna alama moja. Ni mwendelezo wa matokeo mabaya ambayo tumekuwa nayo kwa takriban mechi tatu mtawalia hivi sasa. Bado shida inabaki kuwa ni ile ile, nafasi ambazo tunazitengeneza tunashindwa kuzitumia na hatimaye mpinzani anakuja anapata bao, mechi inakuwa ngumu kwa upande wetu. Hakuna cha kuzungumza zaidi kusema kwamba mechi imemalizika, matokeo sio mazuri, sio rafiki kwa upande wetu, lakini hatuna budi kuyapokea na kuangalia mechi inayofuata. Hii tayari imeshamalizika. Matumaini yapo ukilinganisha na idadi ya michezo ambayo imesalia. Tumesalia na michezo 10. Huu ni mchezo wetu wa 20, bado michezo 10 kukamilisha michezo 30. Kwa hiyo ukitazama idadi ya michezo unaweza kujipa matumaini ya kwamba matumaini ya kuendelea kupigania ubingwa upo. Na kinachoweza pengine kukatisha tamaa mashabiki wa Simba ni kwamba kiwango cha timu yao pengine inaweza ikawa hakiwaridhishi. Kwa hiyo mtu anaweza akiangalia mechi bado ziko nyingi, lakini akiangalia performance anaona kama hakuna kitakachobadilika. Lakini kiutawala tunasema ya kwamba bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunanufaika na mechi zote 10 ambazo zimesalia. Mechi ya leo kama ni kujilaumu, tunapaswa kujilaumu wenyewe Simba Sports Club. Ulikuwa ni mchezo ambao uko mikononi mwetu. Pamoja na ubora waliokuwa nao Ihefu, lakini tuliweza kuwadhibiti hasa kipindi cha kwanza. Na aina ya Ihefu ya kucheza mpira ni moja, wanapiga mipira mirefu, mshambuliaji anakimbia. Na hata goli ambao tumefungwa ni la aina hiyo hiyo. Kwa hiyo kama tungekuwa smart enough, maana yake ni kwamba wachezaji wetu wangeweza kujua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Anapiga long balls, anakimbia mshambuliaji, anakwenda kufunga ama kutoa assist. Kwa hiyo tungeweza kumdhibiti yule mshambuliaji wa mwisho asiweze kunufaika na hiyo mipira.